Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Bwana, kuna siri nzito sana ambayo ipo hatufahamu mpaka leo kwamba Fred Vunjabei na Hamisa Mobetto wanadeti.
Ni swala ambalo watu wengi wanajiuliza. Watu wengine wanaamini kwamba ni kweli wanadeti, lakini wenyewe wahusika wakiulizwa wanakataa.
Wanakataa.
Na juzi kati hapa ilivuma ile issue ikaonekana Fred, si Fred kama unfollow, sijui ilikuwa mara kaandika ujumbe
Alafu akaandika kwamba adhabu ya msaliti siku zote ni kuachwa milele.
ni kuachwa milele. Kwa maana yake watu wakaamini kwamba ni Hamisa Mobetto ndo huo ujumbe umeenda kwake kaachwa.
Sawa. Na timu zao walifurahi.
Na timu zao walifurahi sana. Kaandika makaption tofauti tofauti, kama mtu asema kimenuka huku, wewe sema kimeumana.
Kimeumana.
Unaona? Kwa watu wanaamini kwamba wanadeti, wengine wanakataa. Unaona, yeye mwenyewe siku ile nilimsikia aliulizwa akasema, Fred Vunjabei anaulizwa akasema hivi, vipi Moshi tuliona mkiwa wote?
Nani?
Akasema mimi Moshi nilienda kwa sababu ya marathon, alafu Hamisa naye alikuwa na mchongo yake kule. Umeona, kwa tulikuwa tumefanyaje? Tulikuwa tumekutana club usiku, tulikuwa tumekutana. Kwa maana yake sio kama tuenda wote kwa kuambiana, Hamisa twende nini, alikuwa dai ni hivyo. Kwa lakini watu wakaamini kwa nini wote mkutane sehemu moja alafu inasemekana ni wapenzi.
Mna mahusiano.
Akasema msisikize maneno ya Aristote. Kwa sababu Aristote nikiwa naye yeye mzee ni mtu na mamake.
Ni baba na mama.
Mtu baba na mama wana enjoy.
Sio mtu na mama yake. Mtu mama yake. Mtu mama yake tena.
Ndugu yangu, mambo mengi.
Baba na mama.
Baba na mama wana enjoy. Wapeni nafasi wa enjoy. Kwa maana yake asema msiwasikilize. Unaona, kwa sasa yani wanakuwaga na chenga chenga zile nyingi.
Yeah. Sasa hapa kuna huyu J Mudaku, yeye amekuja na kusema kwamba Fred Vunjabei pamoja na Hamisa wakutana kwenye Malkia wa Nguvu. Fred Vunjabei anasema hajawahi kuwa na mahusiano na Hamisa. Mange Kimambi akacheki, alafu akaja akaweka comment yake.
Okay.
Akasema kwamba he is so in love, kwamba huyo yuko kwenye mapenzi, mapenzi, mapenzi ya kifo, kufa na kupona.
Ya hatari. Yaani kafa akagaragaza akaoza.
Anasema kafa kaoza. He is so in love, kafa kaoza.
Kwa maana yake anampenda sana Hamisa.
Mange Kimambi anasema huyo Fred Vunjabei wenu amekufa ameoza, na alikuwa anasubiria kuhojiwa kuhusu Hamisa, sema tu hawajamhoji.
Kwa Hamisa. Kwa maana yake rafiki yake si ndio hivyo?
Mange Kimambi si yake rafiki yake Hamisa, mashoga masosti.
Mdogo wake dada.
Kwa laiti kama Hamisa angekuwa na bwana mwingine, Mange Kimambi angekuwa analia.
Kwa angetibua kwa sababu si unajua ndo engo zake sasa mambo ya mahusiano. Ndo anajua saa moja, anajua kila mtu hapa star gani date na nani. Kwa hiyo lazima angemwambia bana, ashamuuliza kwa vipi hizi za Fred nasikia sikia kuna kwenda ndani yake. Hamisa ndo alifungua akasema hivi, ndio bana, mimi kwa sasa hivi natoka naye, tupo kwenye mahusiano hivyo na hivyo, na ananipenda sana na ameniahidi kuninunulia kitu fulani. Kwa hiyo akisikia kwamba ameniahidi kununulia kitu fulani, sema he, kumbe jamaa ndo kaoza hivyo, ndo kapenda hivyo. Kwa ndo maana Mange Kimambi anapata ujasiri wa kusema kwamba kafa kaoza kwa Hamisa Mobetto, Fred Vunjabei.
Unajua wanasema dada taifa anaga taarifa za uongo.
Kama ni mdada mmoja ambaye ana taarifa za ukweli. Kwa hiyo akiwaambia kitu lazima mkiamini. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama wewe ndio umeamua kufanya kwa private, hataki mapenzi kwa public.
Sasa mbona wanakataa washikaji?
Kama mfano kama Hamisa alivyosema siku ile kwamba wanaume wanaibisha sana, mfanye mpenzi wako kuwa private, usije siku moja ukaanza kuaibika, ulikuwa unamsifia wewe ndio kila kitu kwangu, si nini.
Yeah. Private.
Bora hata kama andika caption basi wajue hizi caption zinaenda kwa nani. Kama vile alivyosema kwamba tutakupenda kitofauti wewe si nini, lakini hatujui ni nani anayependa kitofauti na Hamisa.
Good.
Yeye aliandika tu kwamba tutakupenda kitofauti. Unaona watu kusema ni nani, ni Fred au nani? Kwa maana mpaka watu bado wana wakati mgumu kujua mpenzi wake nani. Umeona? Kwa hiyo nahisi wenyewe kukataa kwao ni kufanya mapenzi yao yaonekane sio ya mtandaoni, hayako public, watu yabaki low key, yani yapo chini chini, kimya kimya.
Okay. Yanadumu sana mapenzi hayo.
Huwa yanadumu ya hivyo kwa sababu unashindwa
Unaona kama Harmonize na Kajala? Siku mbili tu.
Elias ilikuwa yani ile ilikuwa ni kama vile ilipigwa PA kabisa mtaani, yani ile public announcement.
Chemsha bongo.
Yeah, tupo kwenye mahusiano. Sasa wakajikuta wanakaa siku chache sana. Wanaachana.
Sasa hapa timu Zari bwana, komenti zao zimekuwa ni nyingi sana. Kwa sasa kwamba ila mna kazi timu Hamisa. Hamisa anawauma hadi leo.
Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema wanapenda kujifariji hawa punda. Sasa kama he is so in love, siamuoe sasa tujue na yeye ni mama mjengo.
Mjengo.
Kwamba yani kwamba kama Hamisa nali Fred Vunjabei yuko kwenye mapenzi na Hamisa, si amuoe ili tujue kwamba Hamisa ndo mama mjengo.
Kama okay. Moja kwa moja. Okay, sawa sawa.
Kama alivyo kwao Zari Boss Lady.
Kama ilivyo Zari na kwamba ni Zari ana mtu wake. Okay, itafikia wakati.
Sasa kwamba wadeti wasideti haituhusu. Ukweli ni kwamba huwa hawawekwi wazi on relationship. Hapo ndo shida inapoanzia.
Wanachukua point sana hiyo.
Kwamba ukweli ni kwamba huwa
Hawaweki wazi.
hawawekwi wazi kwenye mahusiano yao.
Mahusiano, kabisa.
Maana yake kwamba Hamisa toka ameanza kudeti hajawahi kuwekwa wazi kwamba sasa hivi Hamisa bwana yuko na mtu fulani live.
Kwamba na mwanaume fulani ndo mpenzi wangu huyu, kajulikana kwa kina Monde ilikuwa ni hivyo hivyo za chenga chenga, mwisho wa siku mnakuja kuachana. Mwe hapa neno inaonekana iko hivyo hivyo tu, ni kimya kimya.
Huyu hapa anasema kwamba mbona hawapendi kumweka wazi? Shida inakuwaga ni nini exactly? Kwa sababu kwamba yeye binafsi hapendi kuwekwa wazi jamani. Waliwekwa wazi kwamba waliowekwa wazi wako wapi sasa hivi? Au ilisaidia nini? Huyu mwingine anasema kwamba na mbona alikuwa analalamika kwa mganga eti Chibu humficha tu, lakini akipata mwingine anamweka wazi. Hiyo kitu ilikuwa inamuumiza.
Okay. Labda kwa nataka timu Hamisa amekuja kutetea
Kwa hapo kumbe kuna timu Hamisa hapa amekuja kutetea kwamba waliowekwa wazi wako wapi na ilisaidia nini
wako wapi leo hii nini? Mbona kwa Chibu alikuwa analia, anamlilia wapi mganga mzee wa kupiga ndele, akamwambia nisaidie.
mganga? Kwani alisemaga hivyo Hamisa kwamba awekwe wazi?
Si nataka anipe vitu sitini nini nini vitu kwa aninunulie nini nachokitaka sikifanyike. Nataka na mimi nataka ajulikane na mimi nitambulike kwa watu.
Maana yake pia hivyo ndio kuwekwa wazi pia.
Kwa maana yake hapa amekuja kumtetea afu kwa timu Zari atapigwa block huyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ngoja nipite tu hivi. Sio kwa Fred yule aisee. Narudia tena, si kwa Fred yule aisee.
Labda Fred mwingine.
Sasa kwamba sasa alivyohojiwa kakanusha. Da, akili za kuambiwa changanya na zako. Kwamba sasa mbona alipohojiwa amekanusha?
Amekanusha.
Fred Vunjabei.
Okay.
Mwingine anasema kwamba huyo naye anayeongea amjamzoea tu. Anasema kwamba mwingine anasema kwamba sasa mbona kamkana hadharani, ina maana kafa kaozea gizani, ila ukiwa na kwamba ila kukiwa na nyota anasema kwamba ila kukiwa ana maana gani huyo? Kwamba sasa mbona kamkana hadharani, ina maana kaozea gizani, ila ukiwa na nyota ya inzi unaishi kwa kukataliwa hadharani. Kweli Hamisa akaombewe hilo pepo la kukanwa limuondoke.
Mara moja.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo, tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.